Ya tano. Na leo bwana, pia tuko na mwongozaji wa video maarufu sana nchini Tanzania ambapo kwa mwaka 2017 ameweza kufanya vizuri sana. Hapa namzungumzia Director Nicklass.
Yes, Nicklass kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV anasema kwamba yeye hana tatizo na kurekebisha, ameona bana, muonekano wa video queens na wasanii ambao anawafanyia video kutokana na kauli ya Rais Magufuli juu ya kutaka wasanii wa kike na wanawake wote ambao wako kwenye sanaa kujistiri zaidi kwenye kazi zao za sanaa.
Yeah.
Of course, Nicklass anasema hilo swala yeye kama director haoni kuna tatizo, lakini nadhani wasanii wenyewe wataona kwamba swala hili litazuia kazi zao kufanya vizuri nje ya Tanzania, kwenye nchi ambazo hazina hizo sheria.
Yeah.
Umeona bana, kwenye vituo ambavyo viko kwenye nchi zingine ambazo hazina sheria kama hizo, basi kazi zao zinaweza zikakosa nafasi ya kuchezwa na kupata promo kubwa kwenye mataifa mengine.
Kwanza kabla ya kauli ya mheshimiwa, vitu kama kuzingatia maadili hauhitaji kauli kutoka kwa mtu. Mimi nimelelewa na wazazi wangu, watu ambao wanapenda dini, watu ni wana hekima kama wazazi wengi, hawapendi kuona uchi nusu utupu kwenye TV. Kwa hiyo mimi hata video toka siku ya kwanza ninapofanya, mimi mamangu ni shabiki sana, shabiki yangu na ananisupport. Kila video yangu anaangalia hata nisipomtumia. Kwa hiyo kila ninapofanya video huwaga naangalia mamangu nitaweza kumtumia linki kweli, anaweza akaitazama, ndio jambo kubwa naloliwaza. Kama mamangu anaweza kuangalia, basi na wazazi wengine wetu wote wanaweza kuangalia, anaweza nikawa ndani ya maadili. Japokuwa kweli sometimes kuna kuteleza kidogo kama vijana, yani huwezi kukwepa, au mtaani watu wana demand wakiona nusu tupu ndio labda utapata views nyingi, utaongelewa. Kwa hiyo sometimes kuna kuteleza. Lakini mheshimiwa alivyokuja kuongelea hili swala, limeleta kukaza zaidi, yani limeleta kwamba tuzingatie zaidi. Na mimi kama director Nicklass, yani nitakuwa namba moja kusupport kauli ya mheshimiwa. Kama kwanza unaona video ya Baraka Prince imekuwa ni mfano, haina yani hayo masuala hata kidogo. Kwa hata zinazofuata pia itakuwa kama ni mwendo wa madela itakuwa madela, kama ni nini, yani na mimi director yani wa kwanza nimejitolea kwa namba moja kusupport kauli ya mheshimiwa. Yeah. Lazima maadili yetu ya nchi lazima yalindwe, sije baadaye tukaja tukabomoka, kwa sababu tunaenda taratibu taratibu tunaondoka kwenye maadili, mwisho tutajikuta nje ya mchezo kabisa. Kwa hiyo inabidi wazazi wakubwa wetu kama hivyo watukumbushe.
Unaambia nini madirector wenzako ambao wao wanapendelea vyupi?
Bwana, madirector wanaopendelea viupi? Kikubwa ni kusikiliza ambacho tunatakiwa kufanya, kwa sababu hatujaonewa, sio kwamba tumeonewa na video, sio lazima uonyeshe viupi. Ubunifu kwanza ndio kitu cha kwanza. Weka ubunifu wako, weka kila kitu unachoweza, toa video kali yenye quality, story nzuri, watu watapenda. Sio lazima uonyeshe maungo ndo video ipendwe. Yeah.